Ni mganga ambaye anatibu, yuko vizuri, naweza kumlinganisha na Mwamposa. Sasa huyo yeye hana shida kwa sababu anafanya wazi, yani yeye amejiweka wazi, lakini ndugu yetu Mwamposa, hebu mtazame hapo, ndugu yetu Mwamposa yeye mambo yake yani anaficha katika ulimwengu wa kiroho, yani anaficha katika mfumo wa kibiblia, anadanganya watu. Asante sana. Leo nipo hapa nataka tuongelee kuhusu kina Mwamposa ambao wanatumia maji ya upako, wanatumia mafuta ya upako, vitu mbalimbali viambatanisho katika huduma za maombezi. Mimi ninawahusianisha na waganga wa kienyeji, yaani mtu kuliko aende kwa Mwamposa ni bora kabisa, ni bora akaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu hawa kina Mwamposa, kina Jodevi, kina Kiboko ya wachawi, wote wanaotumia maji, wanaotumia mafuta na viambata mbalimbali, vitambaa, huo ni uganga wa kienyeji ambao umebadilishwa katika mfumo wa kibibilia na kitu ambacho sio sahihi na ni ubatili katika maandiko ya Mungu. Kwa hiyo mtu ni bora ukaenda kwa mganga wa kienyeji moja kwa moja. Mfano, kuna mganga wa kienyeji anatokea kule Botswana, unamuona huyu ni mganga ambaye anatibu, yuko vizuri, naweza kumlinganisha na Mwamposa. Sasa huyu yeye hana shida kwa sababu anafanya wazi, yani yeye amejiweka wazi, lakini ndugu yetu Mwamposa, hebu mtazame hapo, ndugu yetu Mwamposa yeye mambo yake yani anaficha katika ulimwengu wa kiroho, yani anaficha katika mfumo wa kibiblia, anadanganya watu. Sasa unamwona huyu ni mganga wa kienyeji. Unaona hivyo viungu vyote ni watu ambao wanatumia dawa, yani anatumia njia ya asili kwa ajili ya kuponyesha watu. Lakini jambo ambalo linatendeka kwa viongozi wetu hawa wa dini, kina Mwamposa, kina Jodevi, kina na wengi wanatumia mafuta ya upako, wengine wanaingia live kuombea watu kwa kutumia mafuta ya upako. Ni jambo ambalo haliwezekani na halipo. Unaona? Yes. Yaani hivi viungu vyote, unaona viungu vyote hivi vyote hivi vyote, unaona? Yeah. Unaona. Sasa hawa wote mganga wao ni mmoja. Kwa hiyo huyu Mbotswana pamoja na Mwamposa wote wanakutana sehemu moja kwa ajili ya kupata tiba, lakini wanapishana katika njia mbili. Huyu yeye anaingia kwenye upande wa dini, alafu huyu yeye anaingia kwenye direct, yani yeye anafanya kama mganga. Kwa hiyo sikiliza niwaambie ndugu zangu, tusipotoshwe na watumishi wa Mungu ambao ni fake. Kama unahitaji toba ya kweli au unahitaji kuponywa, muombe Mungu, funga maombi siku 2 siku 3, acha kula, Mungu atakuponya hata kama una madonda ya tumbo. Ndio maana kuna kitu kinaitwa imani. Ukimwamini Mungu lazima atakuponya. Amina sana.